Tufanye kwa sifa, bali chochote tunachofanya kwa utukufu wa Mungu. Na Mungu atakapokutumia kubadilisha watu, kugeuza watu, mpe utukufu. Hakuna mwanadamu ambaye anastahili utukufu. Kila hatua yako unayoiendea, Roho Mtakatifu akutengeneze uwe na unyenyekevu na utii. Unyenyekevu na utii hauombwi. Unyenyekevu na utii unakuja automatically. Unyenyekevu sio ile hali ya kutembea kwa heshima, kwa kuinama. Tunainama tunaheshimiana tu, lakini sio kwamba huo ni unyenyekevu. Unaweza ukapiga magoti, kumbe ndani umesimama. Kiburi ndani kimejaa. Na mtu mwenye kiburi anajijua, mtu mwenye dharau anajijua, mtu ndiye anayejua siri ya moyo wake. Maana hayo mambo yote maovu yanaanzia ndani ya moyo. Ndio maana neno linasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Jina la Bwana libarikiwe. Usilinde mali, usilinde mavazi, usilinde magari, linda moyo wako. Utaulindaje? Kwa neno la Kristo. Haya karamusaka. Paulo amini Daudi akasema, sheria yako naipenda mno ajabu, nami kutafakari usiku na mchana. Haleluya. Mimi ninapokuwa nahakikisha Biblia yangu ipo. Kama nipo sebuleni, Biblia yangu ninayo. Muda wowote, wakati wowote, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Huku unamuuliza Roho Mtakatifu, hili neno maana yake nini? Neno ndio litakalo kufanya uamke usiku uombe. Na utakaa kujiombea mwenyewe kama wewe umejaa penzi. Utaomba kwa ajili ya watu wengine, utaombea kanisa, utaombea uongozi, utaombea taifa, ambao ndani ya taifa kuna mashule, kuna mahospitali, kuna magereza, kuna nini sijui vitu mbalimbali. Usikae tu kuombea watoto wako, vitu vyako. Usijiangalie wewe mwenyewe, angalia mambo ya wengine. Biblia inasema tutangulizane, tuwajali wengine. Hilo ndio penzi la Kristo. Itakapokuja changamoto itagonga mwamba, maana msingi wako umeujenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Upepo, gharika vikija vinagonga mwamba, hautikisiki, hauanguki, kwa sababu ndani yako mna neno. Haleluya! Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji jioni ya leo, ninakuhitaji. Jidhihirishe katika pendo, jidhihirishe katika msamaha. Ninahitaji kusamehe na kuachilia pale ambapo nimekosewa. Sema ninakataa roho ya uchungu, ninakataa roho ya kujihesabia haki. Ewe roho ya uchungu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Neno linasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.